Simba waliwahi kuwa wanaingizwa kwenye mizozo na timu zinazotoka nje zikija hapa zitaki kuingia nyumbani, zinafanya hivi zinafanya hivi.
Ndio.
Kukawa na malalamiko mengi, watu wakilalamika kwamba kiwanja cha Benjamin Mkapa kuna watu wanafanyiwa balabala, lakini hujuma ikatokea hapa. Young Africa wameingia kwenye mashindano, mechi yao ya mwisho ya kimashindano waliocheza hapa, mechi ya kimataifa walicheza na Club Africain.
Mhm.
Kwenye ule mchezo kulikuwa na vurugu kadha wa kadha ambazo ziliripotiwa na video zikasambaa mtandaoni, na kukawa na inasemekana kukawa na mpaka malalamiko kutoka Club Africain kwenda CAF kuhusiana na ile hali.
Mhm.
Nataka kuwakumbusha timu zote mbili kwamba kwa namna yoyote itakavyokuwa, CAF watakuwa wanaangalia kwa jicho la pili mechi hizi zinazokwenda kuchezwa kwenye kiwanja cha Benjamin Mkapa.
La pili.
Sasa wasijitafutie matatizo ya aidha kucheza bila washabiki. Tumeona Simba wakicheza bila washabiki kule Guinea na sehemu zingine, hata Raja walicheza mechi yao ya kwanza ile bila washabiki.
Mm.
Tusijiingize huko, tusijiingize katika pia hatari ya kiwanja kuhamishwa, kwa sababu CAF unajua kama walivyoona Simba wameomba kucheza mechi saa 10, lakini wameambiwa rights za nani anaamua mechi ichezwe wakati gani zinakuwa reserved na kamati ya mashindano ya CAF, na wameamua mechi saa 1 saa 1, kwa sababu
Mhm.
Mm.
sisi kwetu huku tungetegemea tucheze mechi saa 10 ili mradi wale Waarabu hali ya hewa kwao na huku iwaathiri tupate faida, lakini CAF wamesema mechi saa 1 shehe, hakuna namna nyingine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wao
Eti limradi haiwaathiri.
ndio tupate faida sisi, lakini kwa hii watu wajue kwamba wao ndio wenye mashindano.
Yeah.
Tunaweza tukafanya ujinga wetu wowote, kesho kutwa tukaambia bwana, tafuteni kiwanja bwana, kama sio Nairobi basi Kampala,
Mhm. Mhm.
Mm.
mnaenda kucheza ugenini kabisa. Kwa hiyo niwakumbushe tu vilabu vyote viwili kuobserve taratibu.
Ndio.
Mtu sijui yuko upande gani, sio hataki, anatakiwa kuwa wakati sehemu hii huku. We nani? We toa taarifa kwa wanaohusika, wao watampata.
Yeah.
Yaani wewe kwenda kumlazimisha kwamba unataka sio hapa unatakiwa uwe huku, wewe inakuhusu nini?
Mm.
Wewe toa taarifa, acha watu wafanye majukumu yao. Ukianza kuwachukua kwa nguvu, kuwamwagia maji, sasa wewe ndio unawafanyia fujo.
Mm. Kweli kabisa.
Unaelewa? Na CAF unaona wewe unawafanyia fujo, hawako eneo husika, toa taarifa, sio?
Fujo.
Lakini kitu kingine timu zetu tunazikumbusha, nawakumbusha sana bodi ya ligi na timu zenyewe.
Ndio.
Simba kuna wakati waliwahi kukaa hapa siku 10 hawajacheza mechi, 10 na zaidi, 11, 12, wakasafiri wanakwenda kucheza na Kaizer kwenye mechi ya robo finali, na waliomba wapate muda wa kupumzika na nini wajiandae.
Mm. Mhm. Ehe.
Wakaenda kule mechi Jumamosi, Jumatano wakaikuta Kaizer inacheza mechi
Mm.
Ehe.
kwenye ligi ya kwao.
Ehe.
Mechi ya Jumamosi Simba wakafungwa bao 4.
Mm.
Juzi Young Africa wametoka hapa, wana hivyo hivyo muda wiki wa kwenda kujiandaa kwenda kucheza mechi.
Mm.
Mwalimu wao alipokwenda kule ameona mechi, nafikiri na wao ilikuwa siku ya nyuma yake, siku ya nyuma yake.
Ndio.
Wao wamefika kama leo jana kulikuwa na mechi, wameona mwalimu alikuwepo, alitangulia, amekuta mechi. Timu walikuwa wanacheza nayo US Monastir inacheza mechi ya ligi na ikashinda bao 2,
Mm.
Mhm.
na mechi ya hii Confederation wakaifunga Yanga bao 2.
Mm.
Do.
Sisi tumewapa space kubwa. Simba wamecheza Jumamosi, wanakuja kucheza Jumamosi. Yanga wamecheza Jumapili, wanakuja kucheza Jumapili.
Mchezo Jumapili.
Na ligi ipo. Ligi hapa katikati ingesukuma nguvu wa viwango vya wachezaji kufika top, ili utakapokwenda kucheza mechi yako Jumamosi au Jumapili uwe katika hali ya kimashindano.
Yeah, true.
Lakini sisi tunadhani tunawapenda. Jana nimetoka kusema hapa, huruma hailei mwana.
Mhm.
Mm.